Hiyo uje kumwona mtu ana roho mbaya, ila ukikaa naye hello boo, hey cool, hata ongea yao ni maigizo. Kuigiziana igiziana, tunapata nini? Kuna award. There is award we get to kuigiziana. So yo, I'm doing best for my life. Hii ni best kwa mimi. Kwa wewe ukitaka kujua sana, nitakupelekea labda kumjua mtu ambaye labda mwenyewe mambo yake anayaficha. Yaani watu wanaficha mambo yao, wanalinda brand zao, na mimi naweza nikatoa tope. Mwambia naishi maisha yangu, naongea nachojisikia na nitamuongelea yote atakayenichefua. Kama ukijua wewe sio part ya story ya maisha yangu, wewe ni ukurasa. Yoyote anayepita kwangu ni ukurasa, mimi ndo story yenyewe. Kwa hiyo hizi kurasa naomba jamani, nimechoka. Ninyi hamwezi kuelewa vitu kwa sababu mnaangalia tu. Naongelea moyo, oya, mimi naongelea kitu from here deep inside me bro. You can change that. I don't. Siwezi kumpenda mtu mwenye roho mbaya. Hata awe babangu, ingekuwa mamangu ana roho mbaya. Mimi niko hivi. Black is black, white is white. Kama una roho mbaya siwezi kukusingiza, nimekuzaa. Nimeiona. I watch and umeact, nimeiona eh. Kumbe. Yaani nyinyi naambia ukweli. Ndugu zangu mashabiki, watu wa Instagram, watu mnaonunua mabando kwa ajili yetu, mnaoacha kazi zenu za kufanya kwa ajili yetu. I'm telling you guys, hizi brand is like a demon. Miko ya ubinadamu kwa ajili ya brand ili aonekane eti yuko juu zaidi ya wengine. That you can be up to me bro, you up to yourself. Are you kidding me? Huwezi kuwa juu ya mashabiki. Mashabiki watu kuchagua wenyewe, wakiamua kukudamp wanakudamp one time. So mambo unajibrand, ukodishe sijui hama, uende ukutafute madanga, uishi maisha mazuri luxury. Halafu wengine mtu yuko lazi aende akapige anunue moeti ya 300,000 apige picha, afu nyumbani enda kukanga miogo anakula. Brand. You guys don't love yourself like I do. I'm taki wewe kujua nimekuta nini, yani nimefanya nini, imetokea kitu gani. Wewe chukua neno langu, usinipambanishe na mimi na mtu yoyote, cause yo always I'm a winner. Cause sina jambo litaongeleka nitafedheheka. I'm always Gigi and I'll be there. But the other you should stop battling with me cause yo I have no team. Nikiona najibu mwenyewe personal issue na imaliza. So tunavyorudi kwenye brand, watu wanajibrand babu. Watu wanajibrand, watu wanatafuta onekana wasanii wanaopenda muziki. End of the day mimi na vitu vingi sana vya kuongea, sioni kama umuhimu kwa sababu sijaona cha kunichefua zaidi bado. Au ni mashabiki tu, bado sijamsikia muhusika. Kwa hiyo mimi msiniingilie maisha yangu, naishi na watu wengi sana. Yaani inawezekana kwako ukaniona chizi mtambo nini, ila mimi nawasaidia watu tena na msaada wangu naujua. Naujua. Mimi if I hate someone it's me, sio wewe, sikulazimishi wewe. Kwa usini provoke, don't provoke me guys. You guys try to provoke me, you want me to hate people, is it? And you know what? I'm a lover. I'm a lover. I have a love star sign, you know. I can't hate, and when I hate, I don't know how to return. I hate mtu mwenye roho mbaya. I hate mtu anachukia mafanikio ya mtu mwingine. Tuonyeshane mafanikio, tutamanishane. So unionyeshe wewe mkubwa. Mkubwa nini wewe? Wewe una ukubwa gani wewe? Nani unamsaidia na hiyo ustaa wako sasa? Mimi sipendi dharau wanangu. Yaani mtu akinidharau ni mwenyewe mkubwa. Tena mkubwa sana na majukumu makubwa. Na kiumbe kinaema pembeni hapa nina ukubwa wangu.
Kwa ukubwa wako huo wewe, heshima, be humble. You know, being humble is not about joke. Being humble is not about song. Being humble is real. Everybody has to be kama kina Diamond wako cool. Kama unapiga kweli hela unakuwa cool tu. Usinitumie mimi vijembe. Mimi kijembe kikinifikia na kireply. Sina ustaa, sina kujibrandi, sina simjibu mtu, sijui nitachafua brand. Brand yangu ishachafuka na ni matope. And I'm like that. I'm the tope. You guys be jiki, I'm the tope. You Google me, I'll Google you. And when you try to compare me, I won't compare you. I'll bullshit you because I know you people. We are not the same at the same time. I'm the realest in this East Africa. You know that, right? And then I'm going to make everybody knows you. Really you. And they know really me. Mkini provoke. Mimi sipendi kuonekanaga mbaya. Nitafanya na wote tuonekane wabaya. Cause nayajua mabaya yao. Maybe nyinyi hamuyajui, broski. I'm telling you. So, don't provoke me, guys. This is real thing. And me, when I hate somebody, take it. It's already hate. It's my life. Herself, she know why I hate her. And I'm also say this in a loud speaker. She's not a good person to me. Not you. Not you. To hear her name on my page. I don't need to hear anything. Cause mkimwongelea na mimi naachana. Ukinipa kubwa likanichoma tu, na mimi nakuchoma na unayempenda. Cause I don't know you. I know the name you're talking about. That's the thing I used to fight before. Mnakuja na majina ya watu, mnawaongelea, afu mimi ninavyowajua sivyo mnavyowajua, nitawa provoke. If you know they are better, go to their own pages. I'm a better my kid, I'm a better my, you understand? Kwa nyinyi mnatu provoke. Babu wewe naongea Kiingereza, naongea Kiswahili, utajua mwenyewe. And this is me, Gigi Maela. Upo itiongea Kiswahili tuchoshwa nafanya nini? Unaning'eng'eng'enge. Sikilizeni, ndo naongea sasa. Of course, I can keep things. I've been keeping this thing for 1 year now. Ni mwaka sasa. Kwa hiyo kama ni mwaka sasa. So guys, msisababishe watu wakaenda kuniloga wakaniua, mambo yao yasijulikane. And you know what? I'm a God chosen. Nobody can hurt me. I'm sure. Na mimi huu na I'll talk. I'll tell people what you don't want. If ukiacha watu wanaruhusu hali ya yaani ujibrand kupitia majina ya watu, nitakubrand. Mimi? Aha. Hakuna mtu msafi duniani. Watu wanafanya machafu na misamaha inaomba, maisha yanaenda na mnasahau. Yaani naambia ukweli, msinivuruge. Nikikufahamu, najua unanifahamu, hautaongea jambo litanishtua au nitafanya au nitakataa, ila wewe uko tayari kuchafuliwa. Sababu mtu mwenyewe mimi sio mzima, bipolar by any chance. I can do anything I wanna do cause I love it too. Mblandia nani? Mnanisaidia nini? What do you, yani mnanipa nini size hapa? Na naongea ongea tu hapo. Kwa napata nini? Na napigwa nani cheki jato ili jasho lote. Napigwa na feni au? Hakuna mtu anapata kitu hapa. Kwa brand, unajibrand wakati familia yako inalala njaa. Unajibrand unataka watu wengine watukane, wewe ndio bora, wewe ni Yesu. Are you Jesus? Unajibrand na mblandia nani? Jibrand na maisha yako, sio watu watukane kwa ajili yako alafu unakaa kimya. Nani ashaye kutokana kwa ajili yangu mimi nikakaa kimya? Au ushaye kuona timu gigi gani namtukana mtu? Mimi sina timu kwanza. I have people who love me and they take my caption. Sina mtu wa kuniongelea. Yaani mpaka hiyo timu anakuja kukuchamba nitamchamba yeye kwanza. Kwa sababu ya nini yote? Kwa nini umdharau mtu kwa ajili ya mtu? Sikukubali. Broski. Unanipa tu sababu ya Yangu ya moyoni. Mimi ni Gemini, ninatafuta kisababu tu nikutolee. Sipendi ujinga, sipendi. Na nyinyi tuongee ukweli, Tanzania itakuwa ni nchi inaongoza kuwa na mabifu kwa sababu mnayapenda. Na kama hivi mimi niwaambie ukweli, sijawahi kutaka kuja hapa kuonyesha mimi na tatizo na mtu kwa sababu it's not my life, ila unapokuja unanicompare na mtu unaniprovoke, na ukiniprovoke mimi siwezi kukaa kimya. Na nawaambia ukweli, hayo mabifu hayatusaidii sisi, labda nawasaidia nyinyi mapeji ya umbea ama vitu gani vitu gani, na anamsaidia. Hamna siri tena, siri kwenu na babako na ndugu zako na ni wawili, na siri ya wawili alikwambia nani? Siri ya kwako ukishinda kukaa nayo ukinipa mimi, mimi nani nikae nayo? Kwanza nikiwa naombea za nikafa, naweza kufa, sina kifua iko. Nimemvumilia mwaka mmoja, mtu anakuja kuniprovoke kwenye comment. Na hilo lijitu linashabikia hivyo kwenye show alipo liko tu ndani. Mengine iko yani liko tu na alipo kwenye show, alipo YouTube kazi subscriber, hayupo kwenye maisha yako, achangii chochote. Ila unachotaka kujua watu wamegombana. Mimi mbona Marekani mtu akiwa mpendi mtu anamwambia tu mimi simpendi mtu fulani. Hii inashindikana Bongo. Mimi nakwambia sikupendi na sababu we. Na kama simpendi simpendi mtu. Kwani ni wa kwanza kusema mimi simpendi? Kila mtu nimpende, ni muongo mimi nitakuwa ni muongo. Wasanii wote na wa kwanza kukuonyesha chuki wanakufundisha kuchukia. So who am I to love? Ni uongo, usishangae, ni kawaida. Wasichana tu uona shoga yako mnachukiana, mliibiana mabwana huko. Una ndugu zako unawachukia kisa tu kitu fulani mlikuaga akipendeza na wewe. Chuki sio kitu cha ajabu. We vipi? Kama unampenda mtu unashangaa vipi kuchukia? I don't. Ah, my goosebumps. No, I don't. Siwezi. Sasa unashangaa nini? Kama unaweza kulala na mtu miaka 7 ukaachana naye ukamuona baadaye kama mavi, unamwona kama nyungu nyungu uduvi, unashangaa nini? What are you, yani what's up? Perform. Akuma mnakasirika ni simpendi. Sasa simpendi mimi, simpendi. Ya, simpendi. It's like that, people are living like that. Ila jiulize, nilikuwa nampenda kiasi kwamba mimi ukiniamsha saa 10 usiku naenda. Ila kwa leo nina confidence ya kukaa hapa mimi na nikasema, bro, I hate you. I hate you. You use me. You take my love for granted. You take a friendship for granted. Nyinyi madem mimi najua hapo mlipo. Nenda kwa wanamuziki wenzio. Mimi sina muda na mtu. Unampenda mtu, nenda kwenye peji yake. Acheni kufuatiliana. Alafu nikwambie kitu. Sina nachopoteza. Sina mtu wa kunini. Yaani sina chochote mpaka saa hizi watu mna provoke tu hamjajua jambo lolote. Yaani hapa hata sijaongea robo ya story, mna mind. Naenda kulala. Acha tu nikalale. Kwa sababu mimi situmiwi bure. Na kama unajua ulinitumia mimi ufike safari zako za maisha, mimi sio daraja tena. Na mimi najitambua. Kanishinda nini? Samani mama, ngoja unaitwa nani? Maana nitakudhalilisha na jina lako nalisoma. Shaki si Shakira. Kanishinda nini?
Alichonishinda nini? Kuimba sauti. Yaani mimi sina akili kwamba naenda kanisani kuwalizisha nyinyi ili mnipende na mpenda Mungu nionyeshe ili nyinyi mpende mziki wangu. Hiyo ni akili. Akili. Mi kweli siwezi kuwa na akili kama ndo hivyo. Ni bora nisiwe na akili. Akili atatenda, atawaonyesha mnaotaki kuyaona. Akili. Ha. Ha. Na kweli mimi lembe. Mi sikatagi, mi ni cheese. And I love me. And this is me. Unajua ni kibongo bongo, hakuna mtu anaweza kuwa mimi. Alafu hiyo ndo confidence yangu. Wewe kama unaweza kuongea kama mimi, njoo live. Ingia live na mimi niingie live. Nani anaongeza viewers muda huo? Akili eti akili. Mimi mnavyoendea anajua, na yeye mnalolitafuta mtalipata, na yeye atalipata, na mimi wala sina cha kukipoteza. Mimi nishajipoteza mimi mwenyewe siku nyingi, najitafuta pa nilipo. Unielewa? Yaani mimi sina habari. Siishi kwenye brand. Yaani hapa nilipo ndo nishamaliza. Sina brand, sina protocol, sina strategies za maisha yangu, naishi ninavyotaka. So wewe mwenye akili, watch me. Watch me baby. Baby, baby. Niweke tarabu tena. Maana mada zinabadilika. Mofi na wala sijali. Na sijawahi na wala sitamani wala si, yani I'm very okay. New advocate in town by the way. Akili kama akili. Kaa na mimi, so unaniona tu Insta, unastiki kwenye game. So, una akili unapotea miaka 10 unarudi unarudishwa na bwana na mapenzi. Wewe una akili wewe? Akili. Akili. Akili akili hizi movie yao. Guys, you know nothing. Na kwa sababu ni mashabiki mtabaki kutokujua nothing. Niulizeni niwaletee mambo umbea udavudavu. So mnachamba akili. Akili. Watu wanajitoa maisha yao mnaona akili. Guys, I'm done. I'm out. I don't want this. Wenye akili wawe na akili zao, sisi wajinga na ujinga wetu na tuna enjoy na maisha yetu. Awe. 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 Asha kusha kumasta. Enjoy. Mimi na enjoy zaidi wenye hao. Watu wanaishi maisha. Alichoongea Vanessa mara ya mwisho ni ukweli. Maisha ya mziki mnaoneshwa tu nyinyi mamalumalu nje, watu hawana furaha huko. Wanateseka, wanatubu. Yaani mtu Asante Vanessa. Na mimi msije mkaniuliza uliza mambo ya nyimbo. Sio mtumwa wa mziki. Mimi ni mtu ambaye naishi. Mimi na mwakani kwa sababu nina vitu vingi vya kukufanya uvione. Sio lazima nitoe nyimbo. Nina mambo mengi ya kukupa uniangalie, sio lazima nitoe nyimbo. And siku hizi nimerudi kwa yule Gigi wa zamani na kuchana papo hapo. I just give you the freestyle right. Sijali. Yangu, halo yangu kugangangangu, mie Gigi Maela. Yenu nepi, pampa zibei, maana msioyajua ni watoto wadogo. Maana nepi ndio ya inayofaa, maana pampa zibei kwako shoga yangu.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.